Wewe sasa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pengine mikakati ikoje ili kuweza kumaliza tatizo la migogoro ya ardhi kwa Dar es Salaam?
Mimi niseme tu kwamba wana Dar es Salaam nawahakikishia sijawahi kushindwa kazi. Utaratibu wa kushughulika na kero za wananchi niliuanza mkoa wa Kilimanjaro, niliuendeleza mkoa wa Mbeya, nilikuta kuna migogoro mingi, niliondoka Mbeya nimeacha alama, nilifanya Katavi na sasa niko Dar es Salaam. Nawaomba wananchi wa Dar es Salaam, ninakuja na mkakati wa kusikiliza kero za wazi kuanzia Jumatatu ya tarehe 30.
Oh, Mm.
Nitakuwa uwanja wa Tanganyika Packers saa 4 asubuhi.
Okay, okay.
Wananchi wote wenye shida mbalimbali waje pale.
Neno.
Tunaanza na jimbo la Kawe. Nataka kwanza majimbo yaliyoko pembezoni. Kinondoni, unapoongelea kero ya ardhi, migogoro ni hasa jimbo hili la Kawe.
Mm.
Kwa hiyo unasikia Mabwepande, Bunju, Mbweni huko ni shida tu.
Mm.
Kwa hiyo tutaanza na jimbo la Kawe Jumatatu saa 4, tunakwenda jimbo la Kibamba, tukitoka jimbo la Kibamba Segerea, Mbagala na Kigamboni.
Okay.
Kwa hiyo no, tarehe Jumatatu
Kwa siku moja.
Mm.
jimbo la Kawe asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Jumanne tutakuwa jimbo la Kibamba asubuhi mpaka jioni.
Safi.
Tarehe 1 tutakuwa tarehe 1 mwezi wa 9 tutakuwa jimbo la Segerea asubuhi mpaka jioni. Tarehe 2 tutakuwa Mbagala asubuhi mpaka jioni.
Makofi matatu kwa mkuu wa mkoa.
Na tarehe 5 kwa maana raundi ya kwanza tutakuwa Kigamboni. Kwa hiyo hapo nimeacha Ilala na Kinondoni kwa maana hapo mjini na hawa Temeke,
Mm.
Hao wako karibu na ofisi yako.
kwa sababu hawa wako karibu sana na ofisi yangu.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa hiyo nataka nianze na majimbo ya pembeni kwanza.
Sawa.